Hakusema ni Matiang'i. Watu wengi wamenona, si hata wewe umenona. Uhuru Kenyatta si amenona, si Atwoli amenona. Mbona Wakenya walisahihisha wakasema tu huyo ni Matiang'i na hakutajwa? President Ruto akasimama akasema wengine hawana bibi, hawana boma, waende watafute mabibi waowe kwanza, ndio wakuje tuongee mambo ya kisiasa. Ruto hakutaja mtu pale, Wakenya wakasahihisha wakasema ni Eugene Wamalwa. Ruto hakusema ni Eugene, yeye alidescribe tu. President Ruto alikuwa na set mtihani tu, akasema mwingine alichukua msichana mdogo rika ya mtoto wake akaweka yeye mimba na akaua, akaenda akaua, akazika. Wakenya wenyewe ndio walisahihisha. Ruto hakutaja mtu. Mimi sijui Wakenya mnajuanga aje, mlijua aje huyu msichana? Hata mimi silikuwa nashangaza huyo naye ni nani? Bwana, Wakenya washasahihisha wakasema huyo ni Gachagua. So President Ruto ni mwalimu mzuri sana. Yeye anakupea mtihani mwenyewe unasahihisha. Kwa hivyo wale watu ambao mnasema Ruto ametukana watu akiwa Western, Ruto hakutukana mtu. Alikuwa ana describe tu venye mtu amekaa, nyinyi wenyewe mnampea jina. Ana describe, nyinyi wenyewe mnampea jina. Kwa hiyo our president is not even a doctor, he's a teacher. Na najua very soon he's going also to describe another person ili wenyewe mtaweka what is the problem? Uko na mada? Tulia, tulia. So the president ni mwalimu mzuri sana ambaye ayana akishafundisha anakupea mtihani mwenyewe unaenda unasahihisha. Alisema kwamba kuna wengine wameongoza hii nchi miaka 40 na hakuna kitu wamefanyia watu wao. Wameiba mashamba ya NYS wamejenga pale. Wakenya wenyewe, kumbe Wakenya wanajua nani ameiba shamba ya NYS. Wenyewe wakajibu wakasema huyo ni Kalonzo. So shida si president, shida ni sisi Wakenya ambao tuna angalia, si hata speaker huyu Nanisi amenona. Mbona hamkusema ni huyu mwenye Ruto alikuwa anasema? Muka uende gym. Mukasema tu huyo ni Matiang'i. So mambo ya kulaumu president mwachane nayo. Shida ni Wakenya wenyewe ndio wanajua nani amewafanyia makosa. Therefore, unataka kuja. Kuja.